Ni tawi la Young Africans Sports Club Kariakoo gerezani wakiwa wanaenjoy kwelikweli hapa, kama vile ambavyo unakwenda kushuhudia wenyewe wanaenjoy kwelikweli, sura zao zinaonekana zikiwa za furaha kwelikweli, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 2:30 za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yako hivyo, endapo Young Africans Sports Club watashinda katika mchezo huo, basi watatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Na hapa mnaona wanachama wa tawi la Young Africans Sports Club gerezani Kariakoo wakiwa wana furaha kwelikweli, bila shaka watakuwa wanaiaminia chama lao. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu nyuma ya kamera ni Gervas Johnny, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuko na wanamichezo wenzetu kuweza kuzungumza, tuone mambo ni namna gani ambavyo atakuwa. Niko na katibu hapa wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo aweze kutuambia hii furaha inaletwa na nini. Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo niko bien.
Uko vizuri? Bwana, naona Kigoma nini shangwe ile ile.
Tunao kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufurahia kwa hali yetu sasa hivi Young Africans. Sasa hivi tuna kila hali ya kufurahi, tuna kila sababu ya kufurahi. Hatuna sababu ya kukaa visununu. Young Africans sasa hivi ya moto. Mambo yameshakuwa bien. Tuna mechi tarehe 15 dhidi ya Coast. Tunaenda kutangaza rasmi kwa mabingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo tuna uhakika tunaenda kuchukua ndoo rasmi na 2021.
Nini kinakupa ujasiri mpaka mnasema kwamba mnakwenda kutoboa wakati Wagosi wa Kaya na wao wamejipanga?
Nafikiri tunachojivunia zaidi ni wachezaji waliokuwa nao, wenye quality player tunao, ambao kwa msimu huu nafikiri Young Africans kikosi chetu cha nacho tuna kila sifa ya kupewa viongozi wetu kwa sajili ambazo wamezifanya. Sasa hivi Young Africans tumeanza kusajili kwa kutumia njia za YouTube. Tunasajili wachezaji ambao wametoka kwenye timu kubwa. Tumetoa wachezaji ambao unaangalia YouTube si na Ipe nani, maana tumepitia mengi sana Young Africa. Na mwenyewe nafikiri shahidi. Unakumbuka Ipe. Mie Ipe naamka asubuhi sikio naingia kwenye group. Naona taarifa zake, anambia bwana Ipe mchezaji wa Young Africa. Nikamwambia rafiki yangu bwana vipi huyu mtu, akamwambia huyu mtu hatari. Huko kwa kutoka huko naambiwa akavunja mlingoti wa goli kwa shuti, akasema basi tumpata mtu. Lakini naambiwa sikio na mazoezini pale Avic Town nani tulikuwa mazoezini hapa ni Boko, nafikiri tulikuwa timu ilikuwa kabla ya Avic Town. Timu ambayo kwa miaka kambi kwa kipindi kile pale. Yule Ipe nafika pale Mkwasa akatoa ndio mwalimu wetu pale Young Africans. Kachukua mpira kamrushia namna hii yani. Ule mpira uligonga kama ukuta ukarudi kwa Mkwasa, mimi kashaka kidogo kama sitaka feel. Kweli kuna mtu humu. Kwa hiyo Young Africa tupitia mengi magumu tumepitia. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtu pale anaitwa Yannick Bangala Litombo. Ndio huyo huyo. Tuna Fiston Kalala Mayele Mayele ndio huyo huyo.
Mayele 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 ndio huyo huyo
Mayele Mayele ndio huyo huyo. Sasa kwa nini tusifurahi? Na Babu Kaju kiungo mnafiki anataka kushoto afikia kulia. Na kila sababu ya kufurahi Young Africa. Sasa hivi tunaenda kwenye swala zima la transformation na tunategemea kumpata rais
wa Young Africans Sports Club.
wa Young Africans. Tuna uhakika rais mtu wa mpira, tuna uhakika rais mentality iko vizuri, rais financial iko vizuri. Kwa hiyo tusifurahi Young Africa.
Engineer Hersi Said huyo.
Engineer Hersi Said, kwanza nikupe siri ya Engineer Hersi Said. Nafikiri wana Yanga wengi hawamfahamu Engineer Hersi Said. Yule sisi tunamfahamu kwa sababu ni ndugu yetu hapa gerezani Kariakoo. Ni mzaliwa wa Kariakoo gerezani Engineer Hersi Said. Tunamfahamu vizuri mno. Yule alikuwa ndoto kwa mchezaji mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu nafikiri ndoto yake ile ya kumtimizia kule. Ndoto yake nafikiri imetimia kuja kuwa kiongozi mkubwa wa timu ya nchi hii Young Africans. Nafikiri ndoto yake Mwenyezi Mungu amtimizia huku. Sisi tawi la gerezani Kariakoo, basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akambariki. Sisi hatuna namna ya kumzuia yeye.
Young African leo wameitisha press, wamezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo, lakini pia mwenendo wa timu, na miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa ni usajili. Msemaji Haji Sunday Manara amezungumza kwamba watasajili wachezaji wa kimataifa, kwa maana wachezaji wa kigeni wasiopungua wanne, kuanzia wanne hapo mpaka kufikia pengine idadi hata ya wachezaji watano.
Naam.
Hii kwenu nyinyi kama washabiki mmeipokeaje?
Nafikiri kwa taarifa ambayo tumetoka kwa makuu kwa msemaji wetu Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, kwetu inatupa motivation kwa sababu timu yetu nafikiri sasa hivi tunaenda kufanya replacement nafasi ndogo ndogo zile ambazo tunaweza kujazia. Kwa sasa Young Africans hatufanyi kama vile ndugu zetu upande wa pili. Timu mzima anaondoka anaanza upya. Si hatuanzi upya.
Kwani kuna wanaoanza upya?
Tunaanza upya, tunafahamu tunaanza upya sababu wachezaji wao magari ya mkaa, triple shamba, triple gereji.
Hamna bwana.
Sasa kwa nini tuanze upya? Afrika sisi tuna kila sababu kujivunia na nafasi ambazo tumeambiwa na viongozi wetu kwa nafasi 4 au 5 ambazo zinaongezwa na nafasi moja inatoka pale Angola. Ukishapewa Angola unajua ni nchi ambayo Angola, Ivory Coast, nafikiri ndio South Africa ni nchi ambazo zimedevelop katika football yao.
Ivory Coast. South Africa.
Quality yao iko juu sana, kuanzia viongozi wa mpira mpaka wachezaji. Kwa hiyo unapoenda kufanya usajili kutoka Angola, nafikiri kuna kitu kinaongezeka katika Young Africans. Kuna kitu kinaongezeka Young Africans. Nafikiri na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Young Africans kwa sasa tuna mtu ambaye anaitwa Nasreddine Nabi. Nabi ameleta ubora ndani ya Yanga. Mapendekezo anayotoa kwa wachezaji na Young Africans pia sasa hivi nafikiri viongozi wamebadilika kiasi kikubwa sana. Wanastahili pongezi. Kwa nini wamebadilika? Kuna nyakati Young Africans wachezaji walikuwa wasajiliwa na mtu, sio taasisi. Mtu anamchukua mchezaji kutoka sehemu fulani, anamleta yeye mchezaji wake, anamlipa yeye mshahara. Young Africans sasa hivi huko tumeshatoka. Sasa hivi Young Africans sasa hivi taasisi ndio inalipa mchezaji, taasisi ndio inafuatilia mchezaji, anakuja akitumikia Young Africans.
Haya bwana, mimi nimekuja kutembea nizungumze na nyinyi hapa, nizungumze na wanayanga wengine hapa. Wao mtazamo wao uko vipi ikiwa wengi wanaamini ya kwamba wanakwenda kumpasua Coastal Union ili kutawazwa rasmi wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Habari ya wewe?
Salama kabisa, habari yako?
Mzima?
Mzima kabisa. Vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Bakari.
Mbona vibe limekuwa kubwa sana namna hii?
Vibe ni kubwa kulingana na mambo jinsi yalivyo. Si unajua Jumatano tunaenda tunafanya yetu.
Mambo yakoje?
Ni ubingwa, hamna kingine zaidi ya hicho.
Wewe mbona unaamini kwamba Coastal mnaenda kuwapasua? Kwani Coastal unawachukuliaje?
Kosi wana kosi kizuri, wanacheza vizuri, lakini tulipofikia tunahitaji ubingwa. Kwa hiyo hakuna namna. Kosi wale ni watoto wa nyumbani kwangu, sawa? Kapteni Mwamnyeto, si umeona?
Ah, Bakari nao ndo Mwamnyeto, ndo huyo huyo eh?
Mwamnyeto. Kwa hiyo wale ni watoto, ndio huyo huyo, ni watoto wa nyumbani, sawa? Kwa hiyo hakuna namna, kwa sababu tunataka ubingwa, tunataka kombe saizi. Tumemiss kutetema, muda mrefu hatujatetema.
Mbona kama ile kampeni ya nani zaidi Simba na Yanga wamewaacha mbali kweli watani.
Wale
Simba wamewaacha, ni imekuwaje? Mbona kama mmeiacha au ndo mmeshindwa?
hatujashindwa, wametangulizwa kwa baskeli ya miti au barafu. Kwa hiyo jua likiwaka, kura tunapiga, tunaanzia leo, utaona hapa mambo jinsi yatakavyokwenda mpaka ikija kufika saa 12, 12 saa 1.
Hampigi kura bwana.
Mapema. Mapema tu tushawaacha mbali.
Haya, niko na mwenyekiti bwana Hassan, habari yako?
Salama salama kabisa, nashukuru sana kabisa, zaidi ya vizuri.
Uko vizuri? Bwana, hii nyewe mbona mmejipanga kama hivi? Mna uhakika?
Sisi tuna uhakika kwa sababu tunajua kwanza ni wananchi tuliokopo sahihi. Kama unavyoona nchi ya Tanzania ipo sahihi, basi na Yanga ipo sahihi vile vile. Hatuna pressure. Si umeona vijana wanakunywa soka kahawa, wengine yani raha mustarehe, raha mustarehe.
Wana enjoy maisha.
Lakini naitizama hii Yanga, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo, siitizami hii Yanga ya sasa hivi kama ya miaka 4 ambapo kama ndugu zetu Simba wanavyosema tumefanya miaka 4.
Kwa miaka 4 iliyopita mlikuwa
No, tulipata tabu, tumekaa chini, tumefikiria, tumeinuka na hatujainuka kimchezo. Tumeinuka kiuhakika. Ndio maana unaona mambo yetu yote yanaenda kiuhakika. Tunaenda kwenye uchaguzi, tunakaribia kumpata rais, na rais wenyewe mwenyewe unaona mambo yanavyoenda kileo.
kabaki Engineer Hersi peke yake, Engineer Hersi Said.
Ana mpinzani.
Hana mpinzani mpaka sasa.
Ana mpinzani. Wewe unaona rais kijana, yani wewe umeona kila kitu anafiti. Yani inaonekana kabisa tunapata rais wa kileo, tunaenda katika soka la kileo. Kwa hiyo mimi mabadiliko haya siyatazami kwa miaka 4, nayatizama kwa miaka mingi zaidi mbele, na natizama kama mfano kwa vilabu vyetu vingine vya hapa Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu kwa jinsi ninavyoiona Yanga ilivyojipanga, mimi nikiwa kama mwenyekiti, wacha tu niwathibitishie wa Tanzania na wana Yanga haswa kwamba hatujafanya kitu cha masiala, tumefanya kitu cha uhakika 100% muda wote, wakati wote. Kuanzia sasa tunaanza kufurahi mpaka hapo mbele tutakapopata mpinzani, na sidhani kama tutapata mpinzani ndani ya miaka hii 10, 15, sidhani kwa jinsi tulivyojipanga.
Leo msemaji Haji Sunday Manara wa Young Africans Sports Club amezungumza pale kuhusiana na swala zima la usajili.
Yeah.
Amesema kuna nafasi 4 mpaka 5 za wachezaji wa kigeni. Hizi kama nyinyi washabiki wa Young Africans mmezipokeaje taarifa hizi?
Sisi taarifa nakwambia tuna uhakika nazo, kwa sababu ukiwa na uongozi bora lazima upate matokeo bora. Ili kuthibitisha hilo umeona katika msimu wa mwaka huu. Kwa hivyo wametuthibitishia, tunawaamini. Kuwaamini kwao, tunayaamini maneno yao waliyosema. Tuna uhakika. Na kwa kuwa anasema hatuendi kimataifa kwenda kutafuta nafasi ya robo au nusu, tunaenda kushindana, ikiwezekana tuchukue kombe. Tunaamini pia kwa kuwa tunaona mipango jinsi inavyoenda, hatununui wachezaji wa milioni 70 safari hii. Safari hii Yanga anayozungumzia yenye kununua wachezaji milioni 600, 700, so mmoja.
Bwana, mchezaji gani ambaye anatajwa tajwa sana sasa hivi na wewe unatamani kweli atue pale Yanga?
Mimi
Katika wachezaji ambao wanatajwa tajwa.
na uhakika Aziz Ki.
Natamani sana na itakuwa vizuri sana nikimuona katika uwanja wa Mkapa akiwa na uzi wa Jangwani.
Aziz Ki huyo
Wananchi Aziz Ki, hapana. Yaani wakimleta balaa.
unatamani.
Sio atazungumza Mayele, sio atazungumza Ki, sitaki kusema, lakini haya Yanga tuachie Yanga, ni mazuri mno. Mwaka wetu, mimi nasema mwaka wetu.
Haya, Yanga wanasema ni mwaka wao, lakini pia ni washabiki hao Young Africans Sports Club tawi la Gerezani Kariakoo. Na azungumza nao hapa kwa namna ambavyo mambo yanapokwenda na wanaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Wagosi Kaya Coastal Union. Tuone hapa, naona kuna shosti, sogeni kwa huku. Shogangu, vibe ile ile au vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Lila.
Mara Mlila, unakaa wapi hapa shogangu Kariakoo? Mtoto wa mjini wewe.
Sana sana sana.
Unakaa wapi hapa?
Mimi hapa nakaa Temeke hapo. Waile.
Ah, kwa hapo tu karibu. Shogangu, kwa nini wewe umechagua tawi la Gerezani?
Tawi la Gerezani, mimi mwenyewe si mtoto wa mjini babu.
Mtoto wa mjini wote hapa.
Wote hapa.
Mambo mjini wote yanapangwa hapa.
Yaani mambo yote hapa Kariakoo Gerezani.
Shogangu, naona shangwe limeanza mapema sana, mmebakisha michezo minne.
Ndio.
Huko katika mchezo ligi kuu ya NBC. Mambo yatakuwaje na Coastal Union huko?
Yaani mambo na Coast, mimi nimejipanga, sawa. Mimi hapa nasubiri dakika 90 tu kumaliza mchezo, nivae suti ya ubingwa.
Bwana,
Yaani nimejipanga.
mbona ujasiri unaupata wapi shoga yangu kama hivyo? Mbona mapema ujasiri huo unaupata wapi?
Mimi ujasiri najipata, ninaupata kwa sababu nimejipanga. Yaani nimejipanga kwenye mchezo ndani ya dakika 90. Mimi dakika 90 nishamaliza kazi.
Nani unamwaminia pale zaidi? Nani unamwaminia pale?
Yaani mimi pale nasema kikosi changu, kikosi kizima kiko vizuri. Asipofunga Mayele atafunga Fei, asipofunga Fei atafunga Mangala. Yaani mimi kikosi changu kiko vizuri yani. Yaani kuanzia kikosi ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja mimi niko vizuri.
Haya bwana Mariam, endelea kuenjoy au vipi?
Sana.
Haya, mapema sana uwanjani eh? Hatari sana ongo.
Kama kawaida naitwa Amir Dazi aka mzee wa Yanga, ni mwenyekiti wa fedha tawi la Yanga Gerezani.
Bwana, mihela ipo hapa au ndio ile nani tena mnachochote?
Ukiona nimeshika hii hela ipo. Nembo ya GSM. Pesa ipo. Chochote tutakachokufanya tunafanya.
Bwana, pesa ipo, mnakwenda kukutana na Coastal Union wagosi wa kaya. Endapo mkishinda mnatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Mambo yako vipi, mtatoboa pale?
Nazungumzia kuhusu Coastal Union. Makombe yetu yote tutachukua kwa wao. Kwanza tunaanza na NBC, Jumatano tunachukua kwa wao. Pointi 3 zipo pale bila matatizo yoyote. Alafu tunakuja kwenye Azam Federation, na hiyo nayo tunachukua mikononi mwao kama kawaida. Wananchi tunapepea.
Anamaliza hivyo anasema kwamba wananchi wanapepea. Kaka, habari ya wewe?
Safi, mambo vipi dadangu?
Poa, unaitwaje?
Naitwa Jumaa Maulidi, makamu mwenyekiti wa tawi la Fresh kama kawaida.
Juma, mambo yakoje huku?
Niambie dadangu.
Toa ubingwa wapi? Mnaanzia hapa Dana Coastal Union au mtaendeleza safari mkachukua mbele mbele huko?
Si ubingwa tunaanzia Coastal Union mpaka Arusha. Sehemu zote mbili tunashinda hizo. Yaani sisi tutamfunga Coast hata kwa mechi tano zote sisi tungemfunga. Timu yetu tuna timu nzuri sana na dadangu wewe unajua.
Kwa nini mechi zote mnachukua nje?
Yanga waga haibahatishi. Coast timu yao ya kawaida sana. Kwa sisi tutamfunga Coast hapa Dar es Salaam, tutamfunga tarehe 2 kule Arusha. Hatuna pressure.
Wanasema eti mnagombea mchezaji, mnasema tayari mshamsajili, hamna lolote eti Aziz Ki. Wewe unasemaje?
Aziz Ki kamaliza tokea majuzi, sisi tuna hela. Si Yanga ina hela, sio kama matatizo. Si Yanga usajili wao sio kubesha batisha.
Aziz Ki mmemaliza nyie?
Tangu juzi biashara imeshaisha. Wao baki wanahangaika tu. Kwa sababu sisi hatubahatishi. Mheshimiwa kaenda kule kamalizana naye karudi hapa, Aziz Ki anaingia hapa. Nadhani kama muamini siko mwananchi utashangaa. Aziz Ki utakuwa ndani ya nyumba bana.
Sasa mbona ile nani zaidi Simba na Yanga kwenye hiyo kampeni nyie mbona mmepitwa mbali sana namna hiyo? Shida nini?
Wale sisi tunatoka hadi wenzetu wengine wa Yanga wanapao hela kwa sababu wale washakwama, mipango yao migumu, hela hawana. Kwa sababu sisi tunachangia wao wapate hela kwa sababu sisi hatuna njaa. Timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo tuongezea wao kidogo nao wasajili uwepo ushindani kwa sababu sasa hivi Yanga inaposajili timu sio kwa ajili ya Simba. Yanga inasajili kwa ajili ya kucheza na Al Ahly, TP Mazembe. Simba watacheza Mtibwa tu. Ndio sisi tunaongeza watu kwa sababu wewe unajua kama Yanga ndio kila kitu sasa hivi. Yanga inaongoza ligi. Unaweza kuna sisi hatuna pressure.
Haya wewe.
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Rashid Mandwanga.
Rashid bwana, wewe hapa una cheo gani hapa kwenye tawi la Gerezani au wewe tena mwanachama tu?
Mimi ni makamu katibu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo.
Ah, ndio makamu wa katibu hapa.
Kabisa kabisa.
Mambo yako vipi? Naona hapa mapema sana mmeandaa Kigoma, mna enjoy wenyewe.
Watu wa gerezani siku zote tuko vizuri. Hatubahatishi. Ndio, tuko vizuri, tunajiandaa na mechi yetu inayokuja ya kesho kutwa na ushindi utapatikana. Ndio.
Wanasema ushindi utapatikana kwamba lazima, jamani, mbona kama lazima sio hivyo?
Kwa sasa hivi ushindi lazima.
Kivipi?
Sisi tunataka ubingwa. Ndio, tunataka ubingwa, kwa hiyo tutapambana kwa nguvu zote, kwa hali yote, lazima tupate pointi 3.
Haya bwana, mimi nikushukuru. Nyie endeleeni kuenjoy, tuone kwa namna ambavyo mambo watakavyokuwa. Bwana, Kigoma kinaendelea hapa vipi?
Ona Yanga bila Mayele. Ona Yanga bila Mayele. Yanga bila Mayele. Yanga bila Nabi. Yanga bila Engineer. Yanga bila Manara. Yanga bila Mayele. Yanga bila Shaboi. Yanga bila Feitoto. Coastal Union wajipange, tunakula nazi na mchele wao, shughuli imeisha.
Haya.
Tunafahamu Coastal Union nyumba bondia, lakini hivyo sasa sisi Yanga Afrika tunasemaje? Wananchi kidigitali tunaenda kufanya mlete 15 pale Taifa kwa Mkapa kutawazwa rasmi kuwa mabingwa NBC Premier League. Kwa uhakika, tuna uhakika.
Nyinyi hao.
Mwenyekiti unasemaje?
Wekeni akiba maneno jamani.
La, nasemaje?
Wekeni akiba maneno.
Sie Yanga Afrika kama wao wenyewe baba zao wao ambao wameshinda kutufunga sie, kaenda kufia kule Mwanza, wameshindwa, ataweza yeye mtoto?
Nimwambie kitu. Nikwambie kitu. Naomba uje kutusaidia kubeba kombe.
Mimi tena.
Naomba uje kutusaidia kubeba kombe.
Kwani mnatembeaje tena? Maana sasa hivi ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii, sijui sehemu nyingine ukipita wanakuambia bwana Yanga tuna mwendo wetu. Kwa nini mnatembeaje?
Mwendo wa mbundo.
Ehe.
Mwendo wa mbundo.
Ehe. Upi huo? Ehe.
Vizuri basi tutembee jamani.
Wanasema mwendo? Mwendo wa nani?
Kama mbundo.
Huo hapo.
Ayo.
Haya ni washabiki wa Young Africans Sports Club tawi la Gerezani Kariakoo, kama vile ambavyo umeweza kushuhudia hapa wakiwa wana vibe kwelikweli kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Young Africans dhidi ya Coastal Union wa Wagosi wa Kaya, mchezo ambao unachezwa Jumatano tarehe 15 mwezi wa 6 2022 dimba la Benjamin Mkapa, ni majira ya saa 2:30 za usiku. Unaona wananchi wameamka, wananchi wana vibe kwelikweli. Endapo watashinda mchezo huo watatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Gervas John, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear wa Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV, bila kuwasahau Josen Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.